Wewe wapi huko unatoka? Eh? Uko si chumbani kwangu mimi, umefuata nini?
Nimetoka kuchukua wanja mama.
Wanja chumbani kwangu. Na huko chumbani si kuna babako kalala?
Ndiyo amelala.
Sasa kama babako yuko chumbani na kalala, wewe unaenda kufuata wanja, mimi sipo. Kwa nini? Eti. Kwa nini uingie chumbani kwangu?
Nini?
Huyu mtoto siku hizi ana tabia mbaya. Anakuja chumbani kwangu mimi kuchukua wanja na anajua wewe umelala kule chumbani, anafuata nini?
Kwa hiyo ndo nini ya?
Yaani maana yake ni kwamba sio adabu. Mtoto aweze akaja chumbani na wewe umelala kule baba yake.
Kwa hiyo unataka useme nini? Unanihisi vibaya, sio?
Kwenye kuhisi vibaya tena mimi huko sipo, ila sio adabu. Na kama mtoto tabia kama hizi kazianza, inabidi tumkanye bado mapema. Aya kikukuta uko vibaya kule chumbani.
Achana na hayo mambo. Una nini?
Mama, nilikuwa naomba kwenda kwa kina Epi.
Huwahi kurudi.
Na wewe.
Umenifuata mpaka huku. Alafu usiniite wewe, mimi ni baba yako.
Baba gani? Wewe ni baby tu. Sasa unasikia? Pale bado kidogo tufumwe ujue.
Hatuwezi kufumwa. Tunafumwaje? Hatuwezi kufumwa. Yaani tunafumwaje? Ha?
Asa nataka nikwambie kitu. Siku nyingine naomba tusifanye pale. Mimi nataka nini? Yaani kama nakupa nakupa kweli. Maana pale si umeona nilivyokuwa na bana bana pale. Nataka hii trip ya pili tufanyie hotelini.
Kuna hofu tu ya kufumwa. Lakini nikuhakikishie kwanza hicho kitu hakiwezekani. Yaani I say nimejua kuzalisha. Binti yangu the way ulivyo sexy, alafu eti ndo nakuja tu na kuozesha kwa mtu mwingine kabla mimi mwenyewe sijakuonja. Ni kitu ambacho kingeniacha na stress nyingi sana. Yaani hapa sasa hata mtu akitaka anakuja kukuoa, atakuoa tu kiheli. Moyo wangu utakuwa tu na amani. Mimi mwenyewe tayari nishaonja na nimeonja utamu wa binti yangu. Ingawaje siku naolewa nitalia. Nitalia na mawili. Mwanangu anaondoka. Demu wangu anaondoka.
Allah! Allah! Allah!
Njoo basi bwana. Kuna mtu anapiga picha. Msubiri. Unasikia? Kuna mtu alikuwa anatupiga picha. Sasa hili ni jambo ambalo la kuwa nalo makini sana. Wewe fanya hivi, nenda kwa rafiki yako, mimi naenda kwa mama yako kuanza kulizuia hili swala. Kuna picha zote zimetumwa huko?
Wewe vipi? Mbona sikuelewi?
Nakuuliza, kuna picha zozote umetumiwa?
Picha gani? Alafu mbona umekuja yani kama huelewi, yani sikuelewi elewi. Nini shida?
Kuona maanisha hamna picha yoyote uliotumiwa, si ndio?
Hakuna picha yoyote iliyoingia humo. Kwanza sina bando.
Okay. Sasa hivi, kuanzia sasa hivi tutatumia simu hii. Shika. Na laini zilizokuwepo humu na kila kitu. Utaendelea kutumia hiyo. Sitaki kutumia hii.
Sasa mume wangu, sasa mimi kweli simu hii ya nini jamani? Mtu umenunulia simu kubwa nitumie afu tena mwisho wa siku anakuja kunibadilishia simu, maana yake nini jamani?
Haya masuala ya WhatsApp, sijui kutumiana picha, kuperuzi peruzi, yanaharibu sana wanawake. Kuendelea kutumia hiyo. Hili swala mama yako ameanza kulihisi. Na kama unavyoona pale zile picha zilizopigwa ndizo zinatia mashaka na hofu mimi. Sasa ni kitu kimoja nachokitaka ni kwamba hivi, yale mahusiano sio kusema mama yako akitoka kaenda sokoni mimi na wewe tunaingia chumbani tu, yaishe. Yaishe binti yangu, yaishe. Nitadhalilika. Ili swala ya sasa yani napata hofu sana kiukweli. Na nishamnyang'anya simu.
Sasa wanavyosema hivyo, kama mimi nikikumisi baba.
Wewe mpumbavu nini? Unanimisi nini mimi? Nimekwambia jambo hili tayari lishaanza kuwa kubwa. Unahisi nini? Unamisi nini sasa?
Mimi nitakumisi.
Unamisi nini mshenzi nini wewe? Unamisi nini?
Si hiyo sura ulivyoweka napata picha kama vile unavyovuaga nguo.
Ha?
Shoga yangu. Kwanza kabla ya yote na ubuyu wa moto moto.
Na nimeona hii safari uliipania.
Kwanza unguu kwanza wako kabla ya yote. Alafu na habari hapa nataka nikupe. Maana kiongea kwa mdomo shoga yangu utoniamini. Nataka kuoneshe picha hapa.
Picha gani unataka kumuonyesha?
Nilikuwa namuonesha picha za madela ambayo yaliingia ni mapya kwa ajili ya shughuli ya kesho kutwa.
Mangu, mbona umekuwepo hivyo siku hizi sikuelewi lakini.
Hapa ukiendelea na hizo tabia nitakupiga marufuku, utakuwa uji. Hayo masuala ya kuona vitu mtandaoni sijui nini huko ukaja kumuonyesha mke wangu sitaki kuyasikia. Unanielewa?
Basi nisamee shemeji.
Sitaki kabisa masuala sijui ya kumuonyesha mke wangu vitu vya mitandao sijui na nini mapicha sitaki. Na hata kwa shughuli sitaki tena uende. Wasije kukuonyesha picha bure.
Ananikwaza mimi.
Wewe mwenyewe si unaziona hapa eh? Umeona eh? Habari bwana. Karibu.
Safi.
Mume wangu kumbe
Hapana, na yani mimi kitu kinachotokea ni kwamba nilikuwa nimekaa naye pale na kumchumu huko nilipokuwa namchumu hizo picha kama unavyoona hapo, nilikuwa namchumu tu kikawaida na nilimkumbatia kama mwanangu kwa sababu ile ilikuwa ni jana. Wewe unavotoka hapa, unavokuja alikuwa anatoka chumbani kwangu, mimi akaja kule akanifuata nyuma mwenyewe, alivyonifuata akaniambia kwamba baba kidogo ni kuhagi, ndo akaniagi hivyo yani.
wewe.
Ni kweli bwana, mimi natembea naye, lakini mke wangu nakuahidi sitarudia tena kutembea na mwanangu. Ni mara moja tu imejitokeza, sitarudia tena mke wangu, niamini mimi, usije ukanitimua nyumbani kwako mke wangu, naomba.
Bwana, mimi hata siyaelewi hayo mambo yenu hayo. Sawa? Mimi hapa nimekuja hapa kumuonyesha mkeo mambo ya viwanja. Kama unavyonielewa mimi ni dalali. Sawa? Umenielewa baba? Na viwanja kama unavyoona hivi. Sijui umenielewa? Sasa mimi hayo naona ni mambo ya kifamilia, hayanihusu. Kwa heri.
Allah! Allah! Allah!